Most of us, we buy used cars ama second hand cars in brackets, but ukiangalia unaweza dhani ni gari mpya. Ni gari ambazo unaweza toka sahii uende Mombasa pale kwa Wahindi, you buy a car, lakini unaweza pata hiyo gari iko na mileage ya around 100 kilometers, 300 kilometers, so it's not new. But in the eyes of mtu, ukiona mtu umepita nao kwa barabara, someone might think it's a new car. You see? So hiyo gari inaweza kuwa imetengenezwa 10 years, 5 years or even 15 years back, the year of manufacture. But now the government of Ruto, Kasongo huyo, they want to start taxing private cars that was made between 2010, around some few years back. Kuanzia next month, ukiwa na gari ambayo ni personal, you'll be taxed. Unalipa barabara, unalipa NTSA ndio ukuwe na gari. Really? Now, at breaking news to the government, at breaking news to Ruto, there is a petition that has gone to court to stop implementing those charges. And of course, if there is a petition, something will not start being implemented. Sahii Kasongo penye ako anaomba hiyo petition iangushwe. Hata mimi na wewe tunaomba hiyo petition iangushwe. Like, you go, you buy a car, and then of course you get taxed. Na kila mwezi the stickers, kuna stickers ambazo unaweka kwa gari za insurance za nini, and then NTSA kuje ikutax juu ya kuown car, juu ya kukuwa na gari yako. Just like the other things walikuwa wanasema utakuwa unalipa rent ya kuishi kwa shamba yako, kuishi kwa shamba yako. So in this case, Kenyans with cars, if the petition fails, will be asked to give a monthly. Kila ukipita kwa barabara kila mwezi lazima langu ni jicho tu kutoka M24, langu jina Moenga Gideon.